Shalom shalom, watu wa Mungu. Mungu amenipa neema nifundishe, na leo tuna mbinu 4 za kukufanya ufanikiwe kwanza wewe na wengine ndo wafate. Kumbuka Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, maandiko amesema tukifuata sheria ya Bwana ndipo hizi baraka zitatupata. Tutakuwa vichwa, hatutokuwa mkia. Tutakuwa juu, hatutokuwa chini. Tutabarikiwa tuingiapo na tutokapo, na tutakuwa baraka kila mahali. Hebu angalia, kwa nini Mungu atake uwe kichwa? Kwa nini Mungu atake uwe juu siku zote? Na kwa nini Mungu, kama sana jua kuna wengine, lakini wewe kwa nini uwe kichwa? Kwa hiyo kwa kila mwanadamu yeyote ambaye anampendeza Mungu, Mungu ameachilia roho ya ukuu ndani yake. Kumbuka tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Soma Mwanzo 1:26 mpaka 28. Lakini soma Mwanzo 12:2 na 3, ameweka wazi anataka alikuze jina lako na kufanye baraka ya milele, ili kila atakaye kubarika abarikiwe na atakaye kulaani alaaniwe. Sasa Mungu ni Mungu mwenye nguvu anayekuwa anahitaji uwe ni baraka na akubariki. Sasa hapa nataka nikufundishe namna ya kuweza kufanikiwa wewe kwanza, iwe ni kiuchumi, iwe ni kiroho, iwe ni kimaisha, wengine ndio wafate. Lazima uwe kichwa, lazima uwe juu siku zote. Kitu cha kwanza unachotakiwa kujifunza ni kujifunza kumjua Mungu, kumpenda Mungu na kuambatana naye. Kumjua Roho Mtakatifu vizuri, kujua damu ya Yesu inakukomboa vipi, inakutetea vipi na inaweza kukulinda vipi dhidi ya mashambulizi yoyote yanayotaka kukuangusha, lakini na namna ya kuweza kuachiliwa baraka za Mungu juu ya maisha yako. Kwa ukijifunza kutembea na Mungu, kumjua Mungu, kumwamini Mungu, kumtumikia Mungu kwa roho na kweli, kuwa mwaminifu kwake, Mungu atakufanikisha. Na kumbuka sheria kuu mbili tu Mungu anataka uzijue, uzifanyie kazi ili upate matokeo. Umpende jirani yako kama nafsi yako na umpende Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote. Yaani ikiwa na maana gani? Jifunze kujiachilia kwa Mungu, jifunze kumtumikia Mungu, jifunze kumwamini Mungu na kutembea katika usafi na utakatifu. Lakini cha pili, jifunze kutafuta matatizo kuliko fedha. Tafuta matatizo ya watu yatatue. Fedha imejificha kwenye matatizo ya watu. Na ni kupitia kutatua matatizo ya watu Mungu ameachilia juu yako aidha karama. Tumia karama ulio nayo. Ni mwimbaji, ni mhubiri, ni daktari, ni nani, una kipawa gani? Lakini pia una ujuzi gani ule wa kusomea? Umesomea nini? Je, wewe umesomea ualimu? Tumia hiyo ujuzi ulio nao, utapata fedha kwa sababu utatatua matatizo ya watu. Labda watu ni wajinga wanataka elimu, labda ni watu ambao hawawezi kutengeneza umeme, wewe ni engineer, utaweza kuwasaidia. Kwa hiyo kupitia kutatua matatizo yao utapata fedha. Lakini inawezekana pia umesomea kitu fulani, una elimu fulani juu ya kitu fulani, au umepata maarifa juu ya kitu fulani. Tumia yale maarifa ulionayo, tumia ule ujuzi ulionayo, tumia yale elimu ulionayo, tumia talanta au kipawa ambacho Mungu amekupa, utatue matatizo. Kwa hiyo ni kupitia kutatua matatizo ya watu utaweza kufanikiwa. Wengine wakiwa wanalia, wanakimbia matatizo, wewe usikimbie tatizo, bali tafuta namna gani hili tatizo litazaa faida. Kwa kila tatizo unaloliona lina faida ndani yake. Kwa kila tatizo unaloliona la mwanadamu, ndani yake kuna fedha. Wengi wakiwa wanalia corona corona, lakini kuna wengi wamepiga fedha kuuza sanitizer. Wengi wamepiga fedha kuuza madawa. Kwa hiyo wengi wameuza, wamepata fedha nyingi kuandaa mafunzo mitandaoni kwa sababu watu walikuwa hawaendi tena mashuleni. Kwa hiyo wewe ukiwa unalia kwamba kuna tatizo fulani, mwingine anaangalia fursa kwenye hilo tatizo, mwingine atatengeneza madawa. Mwingine akiwa barabara mbovu, sijui mara nini. Mwingine anaangalia nifanyeje ili nipateje tenda hapa ili nikawe. Kwa hiyo unahitaji kuanza kusoma matatizo kwenye jamii, kwa watu wanaokuzunguka, ili utafute namna ya kutatua matatizo yao, na fedha itakuandama na utakuwa wa thamani na utakuwa nyota. Kwa sababu maandiko yanasema kipawa ni kito cha thamani na kila unapogeuka utafanikiwa. Soma kitabu cha Mithali. Lakini pia kitu cha tatu cha kuzingatia, lazima uzalishe na utunze fedha. Wengi tunahitaji tuwe matajiri, tufanikiwe sana, tuwe watu wakuu duniani, kiroho, kimwili na kimaisha, lakini hatuna nidhamu ya fedha, hatuna elimu ya fedha. Lazima uwe na elimu juu ya akiba, ujue namna ya kuweka akiba kwa kutumia kanuni ya 10 10 30 kwa 10 10 kwa 20. 10 fungu la 10, 20 akiba, hapo imekuwa 30. Alafu 50 matumizi ya lazima, vitu ambavyo ni vya msingi vya kila siku, hapo ina maana imefika 80. Alafu asilimia 20 kwa vitu ambavyo si vya lazima. Kwa hapo unakuwa umeweka bajeti yako vizuri. Hakikisha unatoa fungu la 10, asilimia 10, lakini asilimia 20 unaweka akiba kwa ajili ya emergency na vitu na mafanikio ya baadaye. Asilimia 50 ni kwa ajili ya matumizi yako ya kila siku, kulipa kodi, kusomesha watoto, kuvaa, kula chakula, kufanya nini, asilimia 50. Lakini asilimia 20 ni vitu ambavyo si vya lazima. Kuna nguo utaipenda ambayo haikuwa kwenye ratiba, kuna usafiri utautumia ambavyo labda unapendelea starehe fulani, unataka kwenda beach, unataka kwenda kufanya nini, mambo ambayo sana sana si ya lazima sana hata usipoyafanya, lakini unakuta yanakupa furaha. Hayo ndo yanabeba asilimia 20. Sasa baada ya budget, ya akiba, ya budget, hiyo ilikuwa ni budget. Lazima ujifunze kuweka akiba, ndo akiba ipo hapo kwenye asilimia 20. Lakini pia jifunze matumizi yako, utumie kidogo zaidi ya unavyoingiza ili uwe tajiri. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Parkinson, yeye anasema hivi kwamba asilimia kubwa sana ya watu wengi ni maskini kwa sababu matumizi yao yanaongezeka kadri ya kipato chao kinachoongezeka. Unapokuwa ni mtu hiyo, ina maana utakuwa maskini. Lazima ujifunze kutumia kidogo zaidi ya kipato unachoingiza, ndipo utafanikiwa, kwa sababu utaweza kuweka akiba nyingi na matumizi yako yatakuwa madogo sana. Lakini jifunze pia kutumia kidogo ya unavyoingiza. Lakini mwisho kabisa, badili tabia yako. Tengeneza fikra zako na nidhamu yako binafsi. Ina maana unaacha tabia mbaya zisizofaa, unaiga tabia nzuri zinazofaa. Unaacha mambo yasiyofaa, unaiga mambo yanayofaa. Ulikuwa na tabia ya kupenda anasa, kupenda starehe, kupenda uzinzi, kupenda ulevi, kupenda mambo ambayo yanapoteza fedha, unayaondoa. Lakini pia inawezekana ulikuwa na tabia ya kuanza mawazo mafinyu au ya kutokuwa na mawazo endelevu, au huna maono ndani ya kichwa chako au fahamu wako. Tengeneza tabia ya kuweka malengo, kuwa na maono, lakini pia kujiwazia mambo chanya, au tunasema ni kurenew your mind. Unajua asilimia kubwa lazima tujue kwamba ufahamu wako ndiyo fedha yako. Ufahamu wako, kile unachokiangalia ndio utakachokipata. Huwezi ukapata kile usichokiona. Ukianza kuona ukuu, umaarufu, kuwa mtumishi mkuu, kuwa na kampuni kubwa, kuwa mfanyabiashara mkubwa, au kuwa mfanyakazi bora na anayelipwa sana, hayo yote yanawezekana. Ukijiona ni mfanisi kazini, hayo yote yanahitaji kubadili tabia. Wengi tuna tabia ambazo hatuzipendi, lakini tumeshindwa kuziacha, na hizo hizo ndo zinatufelisha. Labda unajiwazia mabaya na unahisi wewe huwezi ukafanikiwa. Kile unachokiwaza kikiwa ni chanya, kitaweza kukufanya hata mwili wako upate motisha na uweze kufanikiwa. Lakini pia jifunze kuwa na tabia ya kuwaondoa watu wasio sahihi kwenye maisha yako na kuweka watu walio sahihi. Jifunze kujifunza kwa watu waliofanikiwa, lakini pia na kwa waliofeli, ili ujue walifeli wapi ili uweze kurekebisha. Wengi tunapenda na tunavutiwa na watu tu waliofanikiwa. Lakini ukijifunza pia vitu ambavyo vimewafelisha watu na kuvibadilisha, ina maana utaweza kushinda, lakini pia utaweza kuepuka Vitu vinavyoweza kufelisha. Mimi naitwa Apostle, nina vitabu vingi juu ya uchumi, juu ya biashara, juu ya umaarufu, juu ya kuwa kiongozi mkubwa, juu ya kufanya mambo makubwa duniani. Lakini pia nina vitabu juu ya mahusiano, nina vitabu juu ya mambo ya roho, juu ya mambo ya ndoto, juu ya namna ya kufanya mambo makubwa na kumpendeza Mungu na kuwa mtu mkuu duniani. Kumbuka, yote yanawezekana kwa anayeamini, na kwa Mungu yote yanawezekana, lakini pia kwa Yesu utang'ara tu. Usiache kutufuatilia, tuna madhabahu, tupo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Wote wanaofika wanafundishwa, wanaelekezwa, wanafunguliwa, wanabarikiwa na maisha yao yanang'ara. Lakini pia unaweza tutafute kwa njia ya simu, uwe ndani ya nchi ya Tanzania au nje, tutakuhudumia vizuri na utapata matokeo, maana Mungu hazuiliwi na umbali. Lakini yote kwa yote, tuna vitabu, tuna na ushauri pia. Usiache kutuma maombi 12, usiache kufunga, kuomba, kukesha na kusali Baba yetu uliye mbinguni saa 12, saa 9 za jioni na saa 12 za jioni. Lakini pia usiache kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, usiache kuwasaidia yatima na wajane, usiache kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini usiache kuishi maisha yenye kuanza ukuu na kuwa nyota duniani. Kumbuka, mbingu inawezekana kwenda. Bahati nzuri Mungu amenipa neema nikufundishe, lakini pia na kufanikiwa hapa duniani na kuwa nyota. Yote yanawezekana, usikate tamaa. Mungu anaweza kukusaidia kwa jina la Yesu. Nawapenda sana. Thank you for watching.